Kwa mwezi wa 4. Nimesikia hivi. Tuombe sana sababu ya taifa hili la Kenya. Maana na hii I think kuna message kama hii Mungu alinipatia, sijui kama iko ama haiko. Tuombe makanisa sana. Maana nimehimizwa wakati tunapoenda, hizi kesha zinasimamishwa. Hivyo ndivyo nimesikia. Kesha hazitakuwa zikifanyika. Freedom of worship haitakuwa. Mtakuwa mnaomba masaa kama mumeangaliliwa, mkipitisha mnakuja mnafagiliwa. Makanisa mengi yatafungwa. Kuna regulations kubwa sana zinakuja kuwekwa. Attack zitakuwa katika hekalu za Bwana. Tuombe sana. Tuombe sana sababu ya kanisa la Bwana. Na siku tunazozienda ni siku za persecutions. Wakristo wanaenda kuteseka sasa. Wakristo wanaenda kuteseka sasa. Tuombe sana Mungu atupatie nguvu na atupatie neema na atupiganie. Tuombe kanisa. Na kutakuwa na aibu kubwa katika makanisa. Vituko zenye zinaenda kufanyika za aibu. Watu hawataogopa madhabahu ya Bwana. Wataanza kufanya mambo ya aibu katika makanisa tani. Tuombe sana sababu ya kanisa na sababu ya Wakristo. Tuombe sana. Vita zitainuka katikati ya Wakristo wenyewe kwa wenyewe. Makanisa yatainukania yenyewe kwa wenyewe. Makanisa yatainukania yenyewe kwa wenyewe. Hivi karibuni. Jambo lingine nilikuwa nalisikia, tuendelee kuombea watoto wetu sana. Tuendelee kuombea watoto wetu sana. Na muendelee kulinda watoto wenu sana. Saa hizi wako katika manyumba. Muendelee kulinda watoto wenu sana wakati huu wamefunga shule. Mimi nawatangazia ndio watu muombe. Mungu amekuwa akiongea. Watu wanakimbia saa ile jambo linatendeka. Nawahimiza mulinde watoto wenu. Na huu ni ujumbe Mungu anarudia. Mulinde watoto. Kuna mambo inaonekana. Naona ni kama, sijui nitasema, naona ni kama mahali pametengwa. Naona ni kama mahali pametengwa. Na Mungu akumbuke watoto wetu. Naona mahali pametengwa na wanatarget watoto wadogo.
Na wanaenda kufanyishwa mambo ya aibu watoto wadogo below 13 years. Naona kuna, nitaisema ni project, sijui nitaisema kama, naona ni kitu inapangwa kufagia watoto wa from 13 years and below, awe kijana awe msichana. Wanachukua na wanapeleka mahali, na hao watoto wanaanza kufundishwa tabia mbaya wakichukuliwa video. Na hilo mtaliona hapa. Muombee watoto sana, na ni kitu inaendelea raka yanta, ni kitu inaendelea na inaendelea katika hili taifa. Inaendelea katika hili taifa. Children below 13 years, awe kijana awe msichana, wanaokota hao watoto na kupeleka mahali, na hao watoto hamutawaona tena. Tuombee watoto. Nimekuwa nikiwaita, ombeeni watoto, ombeeni watoto, ombeeni watoto, ombeeni watoto. Jambo lile ningesema ni kwamba Gen Z wanalika, msikubali kuwa misleaded na politicians. Msikubali kuuza urithi wenu chakula za siku moja. Msikubali. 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 Na wasihi katika jina la Yesu Kristo, msikubali. Wacheni tuombe Mwenyezi Mungu atuhurumie. Na ninataka kuwaambia hivi, watu msipoomba, mkikosa kuomba, mkikosa kuomba, huku hakutakuwa na uchaguzi. Hii ni jambo nasema tena vile nilikuwa nasikia. Nimehimizwa nisiondoke hapa kama sijayasema. Hakutakuwa na uchaguzi. Hata mfanye nini, msipoomba, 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 President Ruto ndio ataendelea kukaa katika kiti cha President of Kenya. Vita itatokea kubwa na kutakuwa na state of emergency, hakutakuwa na uchaguzi na mtaendelea kutawaliwa na President Ruto. Hakutakuwa uchaguzi, na sababu ya hiyo kutakuwa na vita za wenyewe kwa wenyewe na umwagikaji wa damu. Watu wengi watapoteza maisha sana. Na wasihi tuombe sana sababu ya taifa, tuombe sana sababu ya watoto wetu. Popote huko, taja taifa la Kenya. Mungu atupatie amani na atupatie kiongozi yule anaofaa kuongoza taifa letu. Mungu atupatie viongozi wale wanaofaa kuongoza katika taifa la Kenya. Mimi naomba Wakristo wote popote mlipo, wacheni tuungane. Sio wakati wa kusukumana katika makanisa. Ningewahimiza wacheni tukuje pamoja kwa maombi ya kulilia taifa la Kenya na kulilia mwili wa Kristo. Maana tusipoomba kanisa litateseka na taifa litateseka, watoto wetu wataangamia. Na wasihi katika jina la Yesu Kristo, wale 1 million intercessors tunawakusanya popote mpo, before tufikishe that 1 million intercessors, kindly pray, pray, pray. Ombeni, muombe popote muko, ndio Mungu aturehemu. Nakumbuka Last time wakati Mungu aliongea kuhusu bado maombi, tuombe sababu ya watoto. Watu wengi sijui wanaonanga mtoto wangu hawezi fikiwa. Kuna watu kadhaa walinipigia wakiniambia wao ni waathiriwa, watoto wale walipotea, walikuwa tunaona wakitolewa. Wanasema ni waathiriwa. Wanauliza maombi mtakuwa nayo lini tukuje sasa tuombe. Msikubali kuomba sababu kitu kimefanyika. Wacheni tuombe, tuombe na tusichoke na kuomba. Na Mungu atukumbuke, Mungu atuonekanie tunaposimama kwa mwanya kuomba sababu ya taifa, kuomba sababu ya watoto wetu, na tuombe sababu ya mwili wa Kristo, tuombe kanisa, tuombe watumishi wa Mungu sana. Tukumbuke watumishi wa Mungu sana. Mungu akumbuke. Mkumbuke watumishi wa Mungu sana, maana wengi naona wakiacha kazi ya Mungu na kurudi nyuma, wengine ni kubadilisha religion. Kwa hivyo tuombee watumishi wa Mungu sana, ndio Mungu akatushikilie tuendelee kusimama kwa mwanya. Nataka tuombe. Nataka tuangalishe mikono na huku tukimaliza this worship.